Mtazamaji wa BM Media, karibu. Leo tunakuhabarisha kuhusu njia mbalimbali za kutengeneza uhuishaji animation. Kwanza, tuangalie historia fupi ya uhuishaji. Maana ya uhuishaji animation. Uhuishaji ni mchakato wa kuunda hisia ya mwendo kutoka mfululizo wa picha au michoro. Ni kuleta vitu visivyo na uhai kuonekana kama vina uhai na vinasonga. Hii inafanywa kwa kuonesha picha hizo kwa kasi, ambapo macho yetu huunganisha picha hizo na kuona kama kuna mwendo. Historia ya asili ya uhuishaji. Asili ya uhuishaji inarudi nyuma hadi kwenye michoro ya mapangoni na majaribio ya kale ya kuunda mwendo kwa kutumia picha. Hata hivyo, uhuishaji kama tunavyoujua leo ulianza mwishoni mwa karne ya 19, 1877. Emile Reynaud, Mfaransa, aligundua praxinoscope, kifaa kilichotumika kuonyesha picha zinazohamia. 1892 Reynaud alifungua ukumbi wa kwanza wa maonyesho ya uhuishaji Theatre Optique. Mwanzoni mwa karne ya 20, Walt Disney na wengine walianza kutengeneza filamu za uhuishaji za aina mpya kwa kutumia mbinu kama vile kuchora kwa mkono na stop motion. Njia za kutengeneza uhuishaji. Kuna njia nyingi za kutengeneza uhuishaji, ikiwa ni pamoja na mstari au neno siri wa moja, kuchora kwa mkono, traditional animation. Hii ndiyo njia ya zamani zaidi, ambapo kila frame huchorwa kwa mkono. Mbili, stop motion. Hapa unatumia vitu halisi kama vile udongo au vitu vya kuchezea na kuwapiga picha kidogo kidogo huku ukibadilisha mkao wao. Kisha unaunganisha picha hizo ili kuunda mwendo. Tatu, uhuishaji wa 2D kwa kompyuta. Mstari wa hii inahusisha kutumia program kama vile Adobe Animate au Toon Boom Harmony kutengeneza uhuishaji. Programu hizi zina zana nyingi za kuchora, kupaka rangi na kuunda mwendo. Nne, uhuishaji wa 3D kwa kompyuta. Mstari wa hii inahusisha kutumia programu kama vile Blender au Maya kuunda uhuishaji wa vitu vitatu. Programu hizi zina zana nyingi za kuunda vitu, kuwapiga picha na kuunda mwendo. Idadi ya watu katika uhuishaji. Mwanzoni mwa uhuishaji, idadi ya watu waliokuwa wanahusika ilikuwa ndogo. Hii ni kwa sababu mbinu za jadi kama vile kuchora kwa mkono zilikuwa zinahitaji muda mwingi na ujuzi mkubwa. Hata hivyo, kadiri teknolojia ilivyoendelea, idadi ya watu wanaotengeneza na wanaoangalia uhuishaji imeongezeka sana.
Watu watano. Hebu wapi?
Leo hii, uhuishaji ni sekta kubwa ambayo inahusisha mamilioni ya watu duniani kote. Mwisho, imeandikwa na Brown Mwangasa na kusomwa na BM Media. Usisahau kusubscribe channel ya BM Media na kutoa maoni yako. Kama unaipenda animation, uhuishaji, mtagi mtu umpendaye katika utengenezaji wa animation.